Okay, bwana Miss Pevin anaamua kuwapa taarifa watu wa Mardini kwamba anaenda kuwa na mjukuu. Furaha ile bana kuambia kwamba watu wote waje, yani kila mtu ajue huko Mardini. Sasa bwana mkubwa Devan akamkamata akamwambia, mama, unaongea na nani? Kwa nini unaambia watu kwamba Aziza na mjamzito wakati Aziza mwenyewe hataki? Mama anaambia, mwanangu, wewe kuwa mpole, mimi kila kitu shakika sawa kwa ajili ya mjukuu wangu. Na akamgusia mamake na swala lingine kwamba asimwambie Aziza kwamba mama yake Miss Bala hayuko hapo. Mama akamwambia sawa, lakini nakuomba kama mtoto atakuwa wa kiume nakuomba umpe jina la babu yako, na kama atakuwa wa kike nakuomba umpe jina langu. Kisha bwana mkubwa Devan akaondoka. Hasa kwa upande wa pili, Miss Bala akiwa na furaha kwenda kukutana na mwanae Jemu, lakini furaha ile inapata kutawanyika baada ya mwanasheria mchongo kumwambia kwamba hivi kwa leo kukutana na Jemu haiwezekani kwa sababu Jemu amepelekwa gereza la peke yake. Huku Miss Bala akijiona kwamba ameshakuwa na mtu mwenye mikosi na laana, anaamua sasa kuangua kilio. Lakini bwana mkubwa Yavuza anaambia mwanasheria, wewe unaweza ukaenda. Akibaki endelea kubembeza bibie Miss Bala. Hasa bibie Uzunkaya akapata taarifa ya kwamba hivi Aziza ni mjamzito. Taarifa zile akabidi awaambie na wenzake. Akiwa na furaha, Miss Bala alikuwa na furaha mara mbili kwa sababu anajiona kabisa kila kitu kimeenda kwa wakati wake, huku akiambiwa Yavuzi kwamba ampigie Asim aende awachukue waende huko nyumbani kwa bibie Aziza. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Hashmit anachukua picha ya marehemu babake na kumwambia baba, na kuomba unisamee sana. Bwana mkubwa Hashmit kitendo alichokifanya leo hii bana, anamwandikia mama yake barua ya posa ambayo inatoka kwa misi mama yake inaenda kwa bwana mkubwa Osman Bey, ambayo mistari wenyewe barua bana inatoka kwa Imra pamoja na dada yake Nekra. Wakiwa wanaendelea kupiga swaga swaga kwenye ile barua bana, Imra ndo alikuwa anaongoza kwa kutoa maneno matamu pamoja na mke wake kipenzi bibie Nekra. Lakini katika zile verse 1, 2 na 3 kuendelea kuandika barua, Melissa sasa akatokea. Melissa kutokea hakuchangia chochote, yeye akatoni ndogo msikilizaji. Verse ambazo kwa anatoa bwana mkubwa Imra zilimfanya bibie Nekra azidi kupagawa, lakini Melissa alikuwa ni msikilizaji, hakuongea chochote. Hashim kazi yake ilikuwa ni kusikiliza na kucheketua, huku mama akijimaliza kwa maneno matamu mama yake na Hashim. Bwana mkubwa kabidi aandike, akakoroga na sign, huku bwana mkubwa akiwa analia kwamba mama yake ameenda kufanyia kitendo ambacho ni cha ajabu. Akamwambia Melissa, tafadhali nakuomba uchukue barua na upeleke kwa bwana Osman Bey. Melissa anakataa na kumwambia mimi naelekea zangu kwa kina Aziza. Huyo bibie Melissa akaondoka. Sasa kwa upande wa pili, Aziza bana ameruhusiwa kutoka hospitalini, kwa hiyo anaelekea nyumbani kwake. Bwana mkubwa Devan, Yusufu pamoja na Zelia walienda kumpokea. Kwa hiyo bwana mkubwa Devan alichokifanya kwamba ili bibi asichoke, ikabidi ambebe kutoka nje mpaka ndani mbele ya watu wote. Watu walishangaa, oh jamani, penzi litamu sana. Samit pamoja na Bali walienda kumpokea dada, kwa dada karibu. Bibi Fida naye alikuwa na furaha kwenda kuwa shangazi wa watoto wawe, lakini mfanyakazi bana alikuwa hana furaha kutokana anaona kina Devan anafurahia, alafu yeye hafurahi kutokana na mwanaume wake Berik ambaye alikuta ofisini kwa bwana mkubwa Devan akiwa amefariki. Huyu bibi atachukua uamuzi gani baada ya kuingia sasa katika familia ya bwana mkubwa Devran, tena kuwepo nayo karibu sana? Tukutane kipande kinachofuata.